Aliyemleta kutoka wafu mchungaji mkuu wa kondoo, yaani Yesu Kristo, kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yenu lipendezalo mbele zake. Kwa Yesu Kristo utukufu una yeye milele na milele. Ninajua umesema katika moyo wako ya kwamba hauko tayari, pengine hautoshi, pengine hauna sifa. Biblia inasema ni Yesu Kristo ndiye anayekufanya uwe na sifa, kwa sababu umechaguliwa na madhabahu hii. Biblia inasema mchungaji mkuu wa kondoo Yesu Kristo atakukamilisha katika nafasi yako ya uzee wa kanisa, atakukamilisha katika nafasi yako ya shemasi wa kanisa, atakufanikisha katika nafasi yako ya kiongozi wa kurugenzi. Mwamini Bwana, na neno lake linasema naye atafanya mapenzi yake kwako, kwa sababu utasimama katika nafasi yako na kumtumikia yale unayohitaji kwake, naye atayatenda, maana uko katika shamba lake ukiutangaza ufalme wake. Amen. Basi waweza kupiga magoti kwa dakika moja. Haya. Yehova, ninalibariki jina lako, nami ninakuja mbele zako kama kuhani wa madhabahu hii inayopata neema kwamba nitalichunga zizi lako PMC Boko. Nami mchana huu leo kwa damu ya mwana takatifu, ni neno lako kwamba Bwana nitawaweka katika nafasi katika ulimwengu watumishi watakaoitumikia madhabahu yako. Nami ninamimina mafuta, mimina yale ya Roho Mtakatifu. Yesu, ninamimina mafuta, mimina ile nguvu kutoka juu, nguvu na uweza, mamlaka ya Roho Mtakatifu. Weka ndani kila mmoja roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya ufahamu, roho ya kumcha Bwana, roho ya Bwana Mungu wa miungu, ili hapa na madhabahu hii ijulikane upo Mungu na Yesu uliyefufua kutoka kwa wafu. Matendo yako makuu, matendo ya miujiza ukiyatenda, ukiwatumia wana wako niliowataja majina yao kwa nguvu na uweza Mtakatifu. Nami kwa jina la Mwana Mtakatifu nikiwapaka mafuta, ni mafuta mabichi, Bwana wa Bwana na Mungu wa miungu, wapake mafuta, wape nguvu na uweza wa kusimama kama wachungaji, wakifundisha na kuhutubu, wakiwaongoza watoto wako na kundi lako. Mungu uliye hai, Bwana wa mabwana, wewe uliyemchagua Petro, Yakobo na Yohana, ukamchagua na Mathayo, ndivyo ambavyo Bwana nimelinena neno lako, nami nimechagua kati ya wengi ni hawa Yehova, ninaweka alama na yale mafuta, na yale mafuta, na ule uweza na ule upako kwa damu ya Yesu Kristo, ikawe ni alama na chapa juu yao, ya kwamba kwa miaka hii, kwa nyakati hizi ulizoamuru, watahudumu katika madhabahu yao, watakuwa ni mashemasi katika kanisa, watalitunza kanisa lako, watawaongoza vijana, watawaongoza wanawake, watawaongoza Baba watoto ulioweka katika shamba lako. Mungu wa miungu, watakuwa viongozi juu ya kwaya, wataimba sifa yako Yehova, wataitangaza Injili wakiwa askari
Katika maombi, achilia mafuta,
na achilia mafuta, ninaweka upako kwa damu ya mwana kondoo.
achilia upako.
Ni hawa Bwana ulionipa, kama ilivyokuwa kwa Musa, Haruni na Huri wakati wa vita, sawasawa na neno lako katika Kutoka 17. Hawa ni Haruni, hawa ni Huri, hawa ni wale 70, hawa ni wale 12, hawa ni wale watatu, huyu ni yule mmoja uliyejichagulia Bwana kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wa miungu, ninakushukuru.
Maana hautaniacha, nami nakuja mbele zako katika jina la Yesu, nikiomba rehema juu yao, nikiomba huruma juu yao, nikiomba msamaha juu yao, ya kwamba majina yao sasa yapate kibali mbele zako Mungu wa miungu. Kama kuhani nikitubu kwa ajili ya kanisa lako na madhabahu hii, ninaanza upya, tuanze upya katika amani, tuanze upya katika upendo, tuanze upya katika umoja, tutangaze ufalme wako katika madhabahu hii. Katika jina la Yesu yeye ni mtakatifu, ninaomba na kuwasimika wote kwa majina yao. Amen. Basi tutasimama hivi, wengine tutasimama hivi. Yeye cameraman anaweza akatupiga picha hata kama ni kubwa, lakini tutatokea. Haleluya. Ninaomba viti vinne.